China na Tanzania siku zote zimekuwa zikifuata kanuni ya kuheshimiana na kushirikiana kwa mafanikio ya pamoja katika kuendeleza uhusiano wao. Wakuu wa nchi na serikali, kwa maana ya marais wa nchi hizi mbili, wanafanya juhudi zisizo na kikomo kufikia matarajio ya wananchi wao ya kuwa na maisha bora kiuchumi na kijamii kwa Tanzania na nchi za Afrika kwa ujumla. Kuanzia tarehe 4 hadi 6 Septemba 2024, nchi ya China ilifanya mkutano wa kilele wa Baraza la Ushirikiano kati ya China na Afrika FOCAC uliofanyika Beijing. Mkutano huu ni wa nne kufanyika baada ya ule wa mwaka 2006 mjini Beijing na wa mwaka 2015 mjini Johannesburg huko Afrika ya Kusini na mwaka 2018 mjini Beijing. Mkutano huu ulibebwa na kauli mbiu ya kwa pamoja kusukuma mbele maendeleo ya kisasa, kujenga jumuiya ya kiwango cha juu ya China Afrika yenye mustakabali wa pamoja. Uliwakutanisha pamoja wakuu wa nchi na serikali kutoka nchi mbalimbali barani Afrika, akiwemo Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ikumbukwe kwamba jumuiya ya China Afrika yenye mustakabali wa pamoja ni dhana iliyotangazwa kwa mara ya kwanza na Rais wa China Xi Jinping katika hotuba yake ya sera ya Afrika aliyotoa Dar es Salaam, Tanzania mnamo mwaka 2013, ikiwa ni muhtasari wa hali ya juu kuhusu uhusiano kati ya China na Afrika. Hata hivyo, watu wengi hawafahamu kuhusu dhana hii ya jumuiya ya China Afrika yenye mustakabali wa pamoja.
Na vile ulivyosema ni kwamba viongozi wa Afrika na China walikutana hapo China Beijing, wakaweza kujadiliana katika ile mkutano wao wa kila mwaka, kila mwaka mitatu nafikiri, Forum on China Africa Cooperation.
Yeah, kila baada ya miaka mitatu ndio.
Mwaka huu walikuwa Beijing, nafikiri miaka 3 ijayo watakutana Afrika. Na hivyo imekuwa mtindo kwamba pande zote mbili zinatembeleana na ni mtindo mzuri sana. Nafikiri ukiangalia masuala ya ushirikiano baina ya Uchina na Afrika ni kwamba mambo haya yana msingi mkuu ni kuweza kuendeleza ama kufanya mipango ya maendeleo. Na maendeleo gani tunayazungumzia? Tunazungumzia maendeleo labda kwa kuboresha miundo msingi, kufungua masoko, kuweza kufaulisha masuala ya utamaduni, kuweza kubadilishana mawazo, kushirikiana katika masuala ya kimataifa, katika majukwaa kama ile Umoja wa Kimataifa, na mambo mengi tu. Mengine ni kuweza kufaulisha masuala ya pamoja ya kifedha ama financial integration. Kwa hivyo FOCAC imepatiana nafasi nzuri sana kwa pande hizi mbili ya kuweza kuzungumza kwanza, kupeana nafasi nzuri ya mazungumzo, kupeana nafasi nzuri ya kuleta pamoja mawazo, pia rasilimali ya China na Afrika waweke pamoja kwenye mezani na wakauliza ni mambo gani ya kimaendeleo tunaweza tukafaulisha. Na nafikiri hapo ndo ile wazo ambalo ulikuwa unazungumzia ya shared future for mankind. Ni future gani tunatarajia? Ile future ambayo inaweza kuleta manufaa kwa Afrika na vile vile kwa Wanachina.
China imechangia maendeleo na kuongeza tija kwa nchi za Afrika, na hii inaendelea kudumisha uhusiano mzuri uliopo kati ya nchi ya China na nchi za Afrika kiuchumi na kutambua utamaduni wa nchi za Afrika.
Tunafahamu kwamba China tayari ni nchi ambayo imeendelea, yenye maendeleo makubwa na imeweza kutoa huduma mbalimbali katika nchi yetu pamoja na nchi zetu za Afrika kwa ujumla. Tukichukulia mfano, kumekuwa na utaratibu wa nchi ya China kuweza kuleta madaktari kwenye nchi yetu, madaktari bingwa kabisa, na wanakuja Tanzania kwa ajili ya kuja kutoa huduma mbalimbali. Hii inaonyesha ukarimu ulionao nchi ya China, lakini ni namna gani inaweza kusaidia nchi ambazo zenye uhitaji kama Tanzania katika maeneo mbalimbali. Lakini eneo la pili, China imeweza kutujengea reli yetu kubwa sana ijulikanayo kama Tazara, Ni reli ambayo inatoka Tanzania mpaka nchi ya Zambia kule Afrika. Haya ni mashirikiano ambayo yameonyeshwa na nchi ya China, na reli hii ipo na ni reli ya zamani. Reli hii ilijengwa na China, hata wakati huo China yenyewe ilikuwa bado haijajenga reli zake. Hii ni kuonyesha namna gani China inapenda future ya wa Afrika, lakini vile vile ni namna gani inaweza kusaidia Afrika katika nyanja mbalimbali za utoaji wa huduma, ikihakikisha kwamba pamoja kwamba yenyewe imejikamilisha katika utoaji huduma, lakini huduma hizi imeweza kuleta katika nchi zetu na kuhakikisha kwamba mambo yanasonga mbele na maendeleo yanaletwa.
Na niseme kidogo kuhusu China. China ni rafiki wa muda mrefu wa nchi nyingi za Kiafrika ikiwemo nchi yangu ya Tanzania. Na nakumbuka vizuri kabisa reli ya kwanza kabisa ambayo imejengwa kutoka Tanzania kwenda Zambia inaitwa Tazara. Hii ilijengwa na wataalamu kutoka China. Kwa hiyo China imechangia sana katika maendeleo ya nchi nyingi za Kiafrika na nchi nyingi zinazoendelea. Na kwa maana nyingine China amechangia sana kwenye ukuaji wa uchumi wa nchi zinazoendelea kwa namna nyingi, na hata sasa China inasaidia na inachangia sana kwenye maendeleo ya kiuchumi ya nchi nyingi zinazoendelea kwa kuziwezesha na teknolojia ambazo zinabebeka au wananchi wenye kipato cha chini wanaweza wakanunua teknolojia hizo. Kwa mfano vifaa mbalimbali na mashine mbalimbali ambazo zinatoka China zina bei ambayo kwa nchi za Kiafrika nyingi zinaweza zikanunua. Na hii inatupa nafasi ya kuchagiza kasi ya maendeleo, kwa sababu ukiwa na teknolojia uzalishaji na unaongezeka, tija ya uzalishaji inaongezeka na hatimaye nchi kwa ujumla inakuwa. Na vile vile China imekuwa mnunuzi mkubwa pia wa rasilimali nyingi kutoka Afrika kuleta kwake, ambapo anakuja kuongeza thamani na kuweza kuzalisha bidhaa ambazo zinauzwa nchi mbalimbali. Na sisi tunanunua bidhaa nyingine nyingi kutoka China kuja kwetu ambazo zinatusaidia na sisi kuweza kumudu maisha na kuendana na kasi ya mabadiliko ya maisha. Vile vile China amekuwa rafiki wa kweli katika masuala ya elimu, haswa kwenye upande huu wa elimu ya ufundi, ambapo vijana wengi kutoka nchi za Kiafrika wanakuja hapa China kujifunza ujuzi mbalimbali na hatimaye wanarudi China, wanarudi nchini kwao kwenda kutumia ujuzi ule katika shughuli za maendeleo. Na sisi kwa upande wa utamaduni pia tunashirikiana kwenye mambo ya kujifunza lugha na utamaduni. Wanafunzi wa Tanzania wanakuja China kujifunza utamaduni wa China, vile vile na wanafunzi wa China wanakuja Tanzania kwa mfano kujifunza utamaduni wa Tanzania ikiwemo lugha ya Kiswahili. Na katika chuo cha Tianjin Foreign Studies University, wanafunzi wapo nimewakuta leo wameniimbia kwa Kiswahili na wengi wamesoma Kiswahili kwenye chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo kwenye mambo ya utamaduni vile vile China inakuza tamaduni wake na inaheshimu tamaduni za nchi nyingine za Kiafrika.